Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alaihi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, ndugu zangu, napenda kuhusia nafsi yangu sambamba na kuhusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba mimi na wewe, akaumba kila kilichopo duniani na mbinguni, vyote ni ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Napenda tukumbushane ndugu zangu swala zima la mwezi tulionao, mwezi mtukufu kabisa, mwezi ambao tumeshushiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepewa katika masiku bora kabisa, ni masiku haya 10, ikiwemo ndani yake ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanusuru waja wengi sana na moto wa Jahannam, anawaweka huru watu wengi na moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu yangu, nakukumbusha sambamba na kukumbusha nafsi yangu, usikose fursa hii. Ndugu yangu, unatakiwa ufunge upate fadhila za kutekeleza ibada hii. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa tuna usiku wa Lailatul Qadr, na ndani ya mwezi huu tunakuwa na siku bora, siku ya Arafa. Siku ya Arafa ndugu yangu, katika imani popote unaponisikia, ni siku bora kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi yaliyopita mwaka mzima na yajayo pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe ndani ya miaka yote miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Hii ni kheri iliyoje ndugu yangu, popote ulipo, unatakiwa ujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili ukutane na masiku yaliokuwa bora haya na siku 10 ambayo tumeyafunga, na Mwenyezi Mungu ajalie tuidiriki saumu ya Arafa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wenzetu watasimama na watafanya ibada katika viwanja vya Arafa na watakuwa katika vile viwanja vya Arafa. Na kwa kweli unatakiwa wewe katika maisha yako muombe sana Mwenyezi Mungu akupeleke katika viwanja hivyo. Alhamdulillah, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia nimefika katika viwanja hivyo, na wallahi sisi tunatakiwa tupate ile ladha na sisi ya kufunga, tusikie japo kale kadhiki fulani. Wenzetu kule wanakutana na hiyo dhiki ya joto, pa kuweka roho mtu anatapatapa, joto ni kali sana katika uwanja wa Arafa. Yote hii kujulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufalme wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakadiria kuna sehemu kuna baridi sana, kuna sehemu kuna joto sana. Arafa kuna joto kweli kweli, na wenzetu wanakuwa wako katika hali ngumu ya joto kweli kweli. Umeona? Lakini biidhnillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa jambo la ibada hauwezi ukasikia dhiki. Mtu yoyote mwenye kutaka kheri hawezi akasikia dhiki katika ibada, kwa sababu ibada hiyo hajaanza kuifanya yeye, wamefanya mitume na manabii. Umeona? Ni katika ibada ambazo unatakiwa uzifanye ukiwa na nguvu zako, sio umeshachoka kabisa ndio unaenda kwenye ibada hiyo. Ibada hiyo kidogo inataka kidogo uwe strong. Umeona? Manake mimi nina ushahidi, nimekwenda katika viwanja hivyo vya Arafa, wallahi maji yale kama yamepikwa chooni, unakwenda labda chooni labda kukoga, maji hayaogeki, maji ni ya moto kweli kweli, maji ya moto kweli kweli. Yote hii ni katika zile alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtambua katika ufalme wake. Kwa hivyo tujitahidini ndugu zangu kufanya kheri mbalimbali katika hii siku kuu ya Arafa, siku kubwa kabisa ya Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wanaosamehewa madhambi. Hii ni bahati kubwa, maanake hatuwezi kujua kama mwakani tena utakutana na Idi hii ya Arafa. Umeona, hatuwezi kujua kama utakutana na hicho kisimamo tena cha Arafa tena mwakani, au ukafunga kwa ajili ya Idi hii ya Arafa, Idi ya kichinjo. Umeona? Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni lazima tusimame kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wema. Mwenyezi Mungu na sisi atunusuru na moto wa Jahannam, na waliotangulia huko kwenda kufanya ibada hiyo ya haji, basi Mwenyezi Mungu wote awasamehe, warudi wakiwa kama wamezaliwa leo. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awajalie ibada zao Mungu azikubali, na wakifika huku Tanzania wasiwe ni miongoni tena wa kuharibu na ibada zao na kuchafua ibada zao, kwa sababu wengi wao wanakwenda haji, akirudi sasa anakuwa atasema huyu mtu anaenda haji kweli, mambo yake anayofanya ni tofauti. Umeona, mtu anaingia kwenye mambo mengine ya ajabu kabisa. Watu wanafanya uzinifu, wanafanya uongo, wanafanya fitna, mtu huyu anaenda haji. Unakwenda haji, unakwenda kufanya toba, Mungu anakusamehe madhambi yako, usirudi tena ukachafua ibada yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie wakirudi waendelee na ibada zao mpaka mwisho uhai wao.
Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni mashimo katika mashimo miongoni mwa mashimo ya peponi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie katika mashimo yao au makaburi yao yawe ni makaburi miongoni mwa mashimo ya motoni. Na sisi tukapata ibada hizi za kufunga, au wengine ambao hawajajaliwa kufunga lakini tayari na nia ya kufunga na hakujaliwa kwa namna moja ama nyingine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tukipata mauti, basi Mwenyezi Mungu atujalie katika makaburi yetu yawe ni katika mashimo katika mashimo ya peponi, na Mwenyezi Mungu asitujalie tukapata balaa la kuwa katika makaburi yetu yakawa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Wallahi, dhiki ya joto Mwenyezi Mungu akitujalia kaburi litakuwa lina joto sana endapo utakuwa wewe umeenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu wengi wa zama hizi wanapenda sana kuigaiga. Hebu tuifanye ibada hii katika kheri, tusiwe ni wenye kuigaiga. Waislamu wengi wanapenda kuigaiga. Umeona? Akimwona fulani kaiga, akimwona fulani kaiga, anataka naye aige uzungu. Sasa hebu tuacheni haya mambo ya kuigaiga uzungu, tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha jinsi gani ya kusherehekea Eid, ametufundisha jinsi gani ya kudiriki hiyo somo. Tumefundishwa kila kitu, tumefundishwa. Kwa hivyo nasaha zangu mimi, yoyote yule atakayediriki, Mungu atakayemjalia kufika katika siku ya Arafa, basi Mwenyezi Mungu atujalie dunia nzima, atusamehe na atukomboe katika majanga makubwa ambayo mimi na wewe hatuwezi adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali kuliko unavyofikiria. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, popote ulipo, lazima ukae chini umuombe Mwenyezi Mungu, ulete istighfar, uamke kiamul lail. Haya ndio masiku ya kuchuma, haya ndio masiku ya kuchuma. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hushuka usiku siku zote kuambia waja wake, nani mwenye shida nimsaidie, lakini siku ya Arafa anashuka mchana. Muona, kwa nini tusijipinde sisi? Kwa nini tusijipinde siku tafuta kheri? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atukubalie na atuongoze katika kheri. Yoyote yule afanye kheri hii kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, asifanye kheri hii kwa sababu ya kujionyesha kwa fulani yeye anafanya. Hii ni kwa ajili ya nafasi yako na akhera yako. Kaburini unakwenda peke yako, amali zako ndio zitakazokusaidia wewe katika maisha yako ya kaburi. Duniani tunapita na akhera ndio kwenye mahesabu, na akhera ndio kwenye makazi yetu. Kwa hivyo ndugu yangu, popote unaponisikia, mimi ndugu yako ninakukumbusha sambamba na kukumbusha nafsi yangu swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuidiriki siku ya Arafa, tufunge na Mungu atukubalie amali zetu, na pia tuondoshe vifundo, tusameheane. Maana kama Mwenyezi Mungu anasamehe, anawatoa watu katika madhiki makubwa, anawasamehe madhambi yote, kwa nini mimi tusameheane? Kuna watu hawasameheani, hujui kama utafika tena, kama siku za Arafa utaifikia tena, utaikuja kuipata tena katika mwaka unaokuja. Kwa hivyo jitahidi ndugu yangu, umsamehe kila aliyekukosea, na moyo wako uweke safi na umwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kukutekelezea matakwa yako utakayomuomba. Mungu atufungulie, Mungu atujalie imani, atujalie ucha Mungu, atujalie subra, atuhifadhi na tuweze kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuko kwenye mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima sisi tutii katika mamlaka yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ametuleta duniani, lengo si tumwabudu yeye, lakini tumekuja hapa duniani tunafanya mambo ambayo tumekuja sisi ambayo hatujapangiwa tuyafanye. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie pia mabaya, bila taufiki yake Mwenyezi Mungu hatuwezi tukatoka. Kwa hiyo tuache mabaya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na tuifuate kheri kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ni ukumbusho tu wa kheri ambao tunatakiwa Mungu akitujalia tukiweza kufunga hiyo funga ya Arafa, basi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na pia tunapoiendea sikukuu ya Eid, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Eid hii tuifuate kisheria. Manake sasa hapo watu ndio wanafungulia mabalaa, watu wanafungulia mambo mengi ya ajabu. Kwa hivyo tuifanye katika kheri, tutembeleane, tutakiane kheri mbalimbali. Kwa hivyo huu ni ukumbusho wangu.